Promover TV, a home of testimonies.
Basi kwa mara nyingine tena ninayeonekana pichani hapo ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi. Nipende kukualika tena kwa mara nyingine tukiendelea na shuhuda ambazo nimeona vema niweze kukushirikisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Promover TV. Basi wakati nikikualika, ninaomba ungane pamoja nami katika maombi haya, wakati huo tukijiandaa kwenda kusikiliza ushuhuda katika mwendelezo wake, na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa mara nyingine tena tunapenda kukushukuru, maana wewe Bwana umeendelea kutujalia ukatupa neema. Kwa mara nyingine Bwana, tuko mbele zako sahihi kwa ajili ya mwendelezo wa shuhuda. Tunaomba Bwana Yesu ukapate kutulinda, uwe pamoja nasi, na zaidi sana mimi mtumishi wako, mjoli wako na mtumwa wako Bwana, upate kunikumbatia Bwana Yesu, upate kuniongoza njia ya Roho wako Mtakatifu Baba ikapate kutembea nami. Sante kwa kuwa wewe utaniwezesha kuzungumza shuhuda hizi, maana wewe hakika Bwana umekuwa tayari mimi niweze kuyasema haya. Ninakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nami, lakini naomba Bwana uwajalie neema na baraka kwa wingi wale wote ambao Bwana watafuatilia shuhuda hizi, na wale ambao wanahitaji kuokolewa na wewe Mungu kapate kuwaokoa kupitia shuhuda hizi, na zaidi sana Bwana wapate kulihimidi jina lako takatifu. Sante kwa kuwa wewe ni mwema, utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kwa kuwa tayari nimekwisha kufanya maombi, ninaendelea na mwendelezo juu ya ushuhuda. Huko mliofuatilia mwanzo mliona niliishia eneo ambalo nilikuwa nazungumza. Sasa baada ya safari yangu ya kufika katika jiji la Dar es Salaam, nimefika pale tayari katika jiji la Dar es Salaam. Sasa nini kilifuata? Nakumbuka baada ya kuwa nimeshuka sasa tayari Dar es Salaam nikiwa na hiyo mikoba, maana yake kwamba nina hilo begi ambalo ndani yake kuna zile chupa nne ambazo nimesema ndio zile za yale majini ya chumaulete. Sasa ukiondoa hizo chupa nne ambazo ndio zenye zile chumaulete, mtakumbuka nilisema pia nilikuwa na hela ambayo niliambiwa kama mtaji wa kuanzia, ambayo kupitia hela ile ambayo ilitengenezewa dawa na mganga yule, na nikawa nimepewa maelekezo kwamba sasa nikishapata tu sehemu halisi au sehemu ambayo nitakuwa nikiishi, nianze kutembea kwenye maduka. Na nikaambiwa kwamba nitakapokuwa nakwenda kwenye maduka, kama mnakumbuka niliwaambia nilitakiwa kuwa nauliza kwanza, yani najitahidi kujua mtu yule mwenye duka ni nani. Akiwa Saidi nisinunue, akiwa Shabani nisinunue, akiwa yani manake mtu wa imani hiyo ambao nilikuwa huko zamani. Kwa hiyo basi nilivyokuwa nimeshashuka Dar es Salaam, bahati nzuri pale Dar es Salaam kuna mzee mmoja, yeye alikuwa ni shehe ambaye kwa bahati nzuri tulikuwa tuna mahusiano kidogo kwa mbali. Na kwa nini nasema tulikuwa tuna mahusiano naye kwa mbali, ni kwamba mimi mpaka nakwenda pale kwake nilienda kwa kuwa nilikuwa nimeunganishwa na mtu fulani. Kwa hiyo nikawa nimemtafuta huyo shehe, yeye alikuwa anaitwa Shehe Juma Kasim Ngupepe. Huyu Shehe Juma Kasim Ngupepe alikuwa wakati huo anaishi mitaa ya Kurasini, Dar es Salaam. Ukiondoa kuwa shehe, lakini pia alikuwa naye ni mganga wa mambo haya ya majini. Alikuwa ni mganga wa majini au mganga wa kitabu. Na baada ya kuwa nimemtafuta, niliupaulizia, maana alikuwa anapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo hata nilivyoulizia baada ya kufika maeneo ya Kurasini haikunisumbua sana, kwa sababu pale nyumbani kwake alikuwa pia na msikiti.
Ina maana nyumba yake ilikuwa jirani na msikiti, na yeye pia alikuwa ndio kiongozi wa huo msikiti pale Kurasini. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika pale kwa Shehe Juma Kasim Ngupepe, nikawa nimepokelewa, na baada ya hapo nikawa nimejitambulisha ninatokea Tabora kwa upande wa kabila na nini. Na kwa sababu tena wakati huo nilikuwa ni kidogo nimejaribu baadhi ya vitu kuvifahamu fahamu katika upande huo wa kiimani katika dini hiyo ambayo nilikuwa ninaabudu hapo. Maana yake kama nilivyosema, kwa sababu nilikuwa nimesoma soma Qur'ani kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hata baada ya kufika pale nilipokelewa tu kwa bashasha, lakini hata nilivyopokelewa yule shekhe au huyo maalim Juma Kasim Ngupepe sikumfahamisha kama nimefika pale labda nina hizo chumaulete, ilibaki kuwa siri yangu. Cha msingi nilikuwa natafuta mahala ama sehemu ya kufikia na kuanzia. Kwa basi akanipokea pale. Alivyonipokea nikawa naishi pale. Alikuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini pale alikuwa na mke wake bi mdogo, lakini alikuwa na mke mwingine maeneo ya Mtoni Mtongani. Na pia alikuwa na nyumba kadhaa mpaka Zanzibar kipindi kile. Lakini shughuli yake kubwa, ukiondoa kuwa imamu wa msikiti ama shekhe, lakini pia alikuwa anashughulika na huo uganga wa kimajini. Kwa hiyo baada ya kuwa nimejitambulisha na baadaye niliamua tu kumwambia hii siri ya pili kwamba mimi pia nina majini, na nikamwambia majini hawa nao huwa wanapanda, na hata ukihitaji labda niwaite majini wale muweze kuzungumza. Alifurahi sana kwa sababu alijua yako mambo kadha wa kadha ambao nitakuwa ninamsaidia kwa kipindi kile. Basi mimi nikawa nimeishi hapo. Sasa wakati naendelea kuishi pale, ndipo nikaanza kuwa natembea ili kupata geography, kuifahamu vizuri mazingira, kuyasoma vizuri, hasa eneo hilo la Kurasini, kwa sababu kumbuka nilikuwa sijawahi kuishi maeneo hayo ya Kurasini. Kwa nikawa nimeanza pale natembea huku naangalia na peleleza peleleza, na wakati huo sasa nataka nijue ni wapi nitaanzia. Kwa hiyo ile chumaulete nikawa nimeanza kuitumia kwa siri nikiwa pale kwa huyo Shehe Juma Kasim Ngupepe hapo Kurasini. Kwa hiyo nikaanza kwenda kwenye maduka. Nakumbuka mpaka leo. Duka la kwanza nilipeleleza, nikajua mwenye duka anaitwa nani. Kwa hiyo hata nilivyokwenda pale nilikwenda nikanunua kitu ambacho, maana ilitakiwa unapoenda kununua bidhaa ukiwa na hiyo hela ya chumaulete, hakikisha unanunua bidhaa au unanunua kitu ambacho ni lazima kwa vyovyote vile urudishiwe chenchi, urudishiwe chenchi. Maana yake kwamba sio utoe hela yote uwe umemaliza hapo. Hapana, ilitakiwa ununue kama una noti 10,000, hakikisha unanunua kitu cha 1,000. Ukinunua kitu cha 1,000 ukatoa noti 10,000, yeye wakati anakurudishia chenchi atakuwa anaona anakupatia 9,000. Kama ni 1,000 moja zitakuwa 9, na kama ni 5,000 moja labda, yani vyovyote itakavyokuwa, lakini ni lazima akuzidishie chenchi. Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda duka la kwanza, ninakumbuka nikanunua bidhaa. Baada ya kununua mahitaji yangu nikawa nimerudishiwa chenchi. Nilivyokuja kuipokea ile chenchi, yeye wakati ananihesabia ile chenchi aliona ananipa chenchi ya kawaida, lakini mimi wakati naipokea nikaona ni zaidi ya shilingi 10,000 niliyoitoa mimi, manake ikawa imeongezeka. Kwa hiyo tayari nikaona kumbe hii chumaulete imeanza kufanya kazi. Lakini nikawa tena nimekumbuka kwamba wakati mganga ananiaga kule nije kuanza kuishi hayo maisha sasa nikiwa Dar es Salaam, aliniambia kwamba kila nitakapokuwa ninatumia ile chumaulete ikiniingizia pesa, mfano labda nikatembea siku hiyo nikapata 100,000 kupitia hiyo chumaulete, kuna shilingi 10,000 lazima niweke pembeni ya kwa ajili ya kwenda kupeleka shukrani kwa mganga, aidha kupewa maelekezo mengine, maana wakati mwingine tulikuwa tunapewa maelekezo mengine tu ya hayo matumizi ya hizo fedha. Kwa hiyo siku ya kwanza tu nikaanza kuona faida kubwa inapatikana, na kweli baada ya muda mfupi Nikajikuta nimepata hela, matokeo yake nikawa nimehama pale kwa shehe, kwa sababu tayari naweza kujimudu kupitia hiyo chumaulete, na kwa sababu lile begi nilikuwa nalificha, wakati mwingine mambo ya kunuiza zile chumaulete, yale masharti nilikuwa nimepewa au maelekezo, nilikuwa nanuiza usiku wa manane nikisubiri hii familia ya Shehe Juma Kasim Ngupepe wao wamelala. Sasa tayari nikawa nimepata mtaji wa kuweza kupata chumba au nyumba ya kupanga. Kumbuka wakati huo yule mke ambaye nilioa nikiwa katika Uislamu tayari tulishatengana, alishaendelea na maisha yake, na mimi sasa kipindi hicho paka nakwenda na hiyo sasa nafika mahala kumiliki chumaulete, niko sasa single, maana yake kwamba sina mke wala sina mtoto. Kwa hiyo nikiwa mazingira hayo sasa ya Kurasini, nilikutana na familia moja ambayo ilikuwa ni watu wa Tanga, ambao ndio walikuwa na nyumba ambao nilikwenda kuhitaji kuishi pale, ila ile nyumba ilikuwa haiko vizuri sana. Kwa hiyo nikawa nimeikarabati, nikaikarabati ile nyumba vizuri sana kwa hizo hizo hela za chumaulete. Nikaikarabati ile, maana mimi shughuli yangu ilikuwa ni kuamka, yani ni juhudi, yani ile chumaulete ilikuwa inaniletea pesa kutokana na juhudi za kutembea kwangu, kama vile unavyoona machinga. Sasa afadhali ya machinga kwa sababu yeye ni mpaka aitwe na wateja, kama ni masifuria, kama ni majaba, kama ni ndoo, kama ni chochote anachouza, mpaka amshawishi mtu kwamba ninauza hiki au nina vitana hivi au nina chaji hapa, sijui mara power benki. Sasa mimi tofauti na machinga ni kwamba mimi ninapokuwa na zurula, maana yake ni kwamba ni kuhakikisha tu niwe na juhudi ya kujua mwenye duka anaitwa nani au muuzaji wa hilo duka aliyepo wakati huo anaitwa nani. Kwa hiyo nikawa nakusanya fedha nyingi sana. Nilikusanya hela za kutosha, nikawa nimepanga nyumba, na ile nyumba nilikuta wanafamilia au watu wa Tanga. Mimi nilianza kuwa naishi pale na matumizi ya chakula pale, kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa wa kupata fedha. Kwa hiyo mimi nikawa nahemea chakula, wakawa wananishangaa tu, naweza nikahemea mchele, nikahemea ngano, nikahemea hiki na nini. Na hiyo familia mpaka sasa mmoja huwa namuona, siwezi kumtaja, lakini huwa namuona kwenye tamthilia fulani. Ni mwigizaji maarufu kwenye nchi hii ya Tanzania, hapa Tanzania. Namuona kwenye tamthilia fulani, ni mtu wa maigizo pale. Kwa hiyo niliishi pale, na nikiwa pale sasa ndipo nikapata msichana wa kuweza kumuoa. Lakini sasa kwa masharti haya, wakati nilivyotaka kuoa ilibidi niende, maana nilivyokuwa napata zile chumaulete zikinipa pesa, nilikuwa nasafiri mara kwa mara kutoka Dar es Salaam kuja sasa Bariadi hapo Bunamala kwa mganga. Nilikuwa nikija manake na zile hela za shukrani, kama nilipata 200,000 ya kushukuru, manake kwamba kwenye kipato changu nilipata 2,000,000 au nilipata 1,000,000, ile 10% 10% ile, kama wanavyoona zaka kanisani. Na kwa waganga ni vile vile. Na kwa waganga tulikuwa waaminifu mno, kwa sababu mganga akisha kuambia kwamba ukipata 10,000, 1,000 leta hapa, hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kufanya lile. Kwa mganga alikuwa anaheshimika na sisi tulikuwa tukimheshimu sana, na hata mimi nilikuwa namheshimu sana. Kwa hiyo nikawa wakati naenda kule kupeleka zile shukrani, ndipo nilikwenda siku moja nikamwambia mzee, mimi nimepata binti nataka kuoa. Akaniuliza huyo binti ni wa dini gani? Nikamwambia kwamba ni Mkristo. Akasema sawa. Na kwa nini nilimchumbia binti Mkristo? Kwa sababu zamani sana, hata kabla sijamuoa huyo mama ambaye alikuwa mke wangu wa kwanza, zamani sana huko wakati nikiwa nasoma soma madrasa, maalimu wangu aliyekuwa akinifundisha elimu ya dini ya Kiislamu aliyekuwa akiitwa kwa jina la Juma Almas, alikuwa ndio mwalimu wangu wa kwanza wa madrasa wakati naanza ile alifu b t c j h h d na kuendelea mpaka nakuja kufahamu Suratul Fatiha na sura nyingine na juzu na hivyo na kuendelea. Ina maana kwamba huyo mzee wakati anatufundisha madrasa alikuwa anasema, mtakapofikia umri wa kuoa, mkitaka kuoa hakikisheni ili kuimarisha nguvu ya Uislamu, ili kufanya Uislamu uwe mkubwa, nendeni mkachumbie mabinti, kwa nyinyi wavulana, nendeni mkachumbie mabinti wa Kikristo. Maana walikuwa wanaamini kwamba ukienda kumchumbia binti wa Kikristo ukawa umemshawishi ukamuoa, maana yake wanaamini kwamba yule mtoto atakayezaliwa au wale watoto watakaozaliwa kwa vyovyote vile lazima watakufata wewe baba, watakuwa maana yake Waislamu. Kwa hiyo ndio nikawa nimekumbuka hiyo, ndio maana na mimi nikachumbia binti wa Kikristo. Na huyu binti niliyemchumbia wakati huo bado hajawa na mtoto, maana yake kwamba alikuwa bado ni binti, ndio amemaliza masomo. Yeye baba yake alikuwa anafanya kazi Benki Kuu ya Tanzania BOT, na binti huyo alikuwa akiitwa kwa jina la Odilia Martin Ngatigwa. Baba yake ambaye ni Martin Ngatigwa amefanya kazi, aliwahi kufanya kazi Benki Kuu, na ni mtu ambaye alikuwa miongoni mwa wasomi wa kipindi kile, ambaye alikuwa amesomea masuala ya uchumi, amesoma nchi kadhaa ikiwemo India, ninakumbuka hivyo. Na nilipata nguvu vipi ya kumuoa? Hebu fikiria, mimi ninatoka katika Uislamu, yeye ametoka katika Ukristo, lakini ukiondoa hivyo ametoka kwenye familia ambayo ina unafuu wa maisha. Maana yake kwamba isingekuwa rahisi rahisi kuweza kushawishika, lakini ni kutokana sasa na ile nguvu niliyokuwa ninayo. Mimi nilimpata kwa urahisi sana, kwa sababu chumaulete ilikuwa inanipa pesa, hilo la kwanza. Lakini la pili ni hawa majini niliyokuwa nao. Maana hawa majini ukiondoa wale wanne wa kazi ya chumaulete, hawa majini wengine, maana jumla ilikuwa na majini 18, yani wale wanne wa chumaulete na wale 14 wa asili ambao niliwapata nikiwa bado mdogo sana. Kama nilivyosema kwamba kwenye imani ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo huko, ilikuwa sio makosa mtu kuwa na majini. Maana yake walikuwa wanatuambia kwamba kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Na miongoni mwa majini ambao mimi nilikuwa nao, nilikuwa naambiwa kwamba majini hawa ni wazuri, wakiwemo kina Darweshi na kina hao Sharifu hao, kina Maimuna, kina Karishi, kina Mutatushi na wengineo na wengineo na wengineo. Sasa mimi nikiwa na wale majini, maana yake kwamba wao tayari wamenipa nguvu fulani. Kwa hiyo nikawa sasa nina nguvu ya hiyo ya kimajini ambayo pia ilinifanya kuwa na uwepesi ninapomhitaji mtu kama yule pale. Kwa hiyo nikawa nimemchumbia yule binti kwa maelezo ambayo sasa alinikubalia mganga wangu yule kwamba basi nenda tu kamuoe pia. Kwa hiyo nikawa nimerudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam, kwa hiyo nikawa nimempata tayari, nikawa nimempata huyo binti ambaye nimesema baba yake alikuwa anafanya kazi Benki Kuu, lakini pia mama yake alikuwa mfanyakazi wa kiwanda cha Urafiki, lakini pia wajomba zake wengine, mmoja alikuwa anafanya kazi Embassy Hotel kama muhasibu, ambaye alikuwa anaitwa John Mluge, yupo paka sasa, lakini alikuwa na mjomba wake mwingine ambaye alikuwa anaitwa Alex. Yeye huyo Alex alikuwa anafanya kazi meli, kampuni ya meli inaitwa Flying Horse, ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa baharia. Lakini kwa kuna mjomba wake mwingine alikuwa anaishi kama sikosei ni Ugiriki huko Greece. Kwa hiyo nikawa nimempata huyo mama, nikamuoa kwa nguvu hizo, nikaendelea kuishi naye tukiwa sasa pale Kurasini. Kwa hiyo baada ya kumpata mke huyu ambaye nimemuoa sasa kama mke wangu, nimemchukua kwa lengo kwamba nimshawishi baadaye aje kuwa na yeye Muislamu kama mimi, nikamsilimishe. Ndio ilikuwa lengo langu hilo. Kwa hiyo tulihama pale kwa wale jamaa zangu au wale ndugu wa Tanga ambao nilikutana nao, nikawa nimeamua kutafuta nyumba nyingine pale pale, lakini mitaa ya Kurasini. Nikapata nyumba nyingine ambayo huyu bwana alikuwa ni askari jeshi, alikuwa anafanya kazi upande wa jeshi, na kama sikosei ilikuwa ni jeshi la JKT. Kwa hiyo akanipangisha nyumba, nikapata pale nyumba ambayo ni nzuri kabisa ya kisasa, ukiondoa hii niliyoanzia na ukiondoa ile ambayo nimesema kwa shehe huyo aliyekuwa akiitwa Shehe Juma Kasim Ngupepe. Kwa hiyo wakati huo napata hii nyumba sasa, ukiondoa ile ya kwanza, ya pili na ya tatu, hasa hii ya tatu naipata ya huyu ambaye alikuwa ni afisa wa jeshi. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana ya kisasa yenye kiwango kizuri kabisa, nikaishi pale. Ndipo tukaanza kuishi sasa na huyu mwanamke ambaye akiwa ni mke wangu wakati huo. Kwa hiyo tukawa tumeishi naye pale. Hasa yeye wakati mimi namuoa, au naishi naye, sikuwahi kumwonyesha kazi rasmi kwamba hii ndio kazi ninayoifanya. Zaidi sasa ilinibidi niwe na zuga kidogo, ili asije kuwa naona mbona huyu baba hana kazi, mbona huyu kijana hana kazi. Kwa wakati mwingine nikawa ninakwenda kule kwa Sheikh Juma Kasim Ngupepe kwenda kumsaidia saidia mambo ya dua, kwa sababu baadhi ya mambo nilikuwa nikiyafahamu, kwa sababu kama nilivyokuwa nikishuhudia jana na wakati nimefika hapa Mwanza nilikuwa nikimshuhudia Jacktan na kituo chake cha Promover TV kwamba ukiondoa elimu ya dini ambayo nilisoma dini ya Kiislamu pia, lakini nilisoma elimu inaitwa elimu dunia, kwa sababu katika Uislamu kuna elimu dunia na kuna elimu akhera. Yaani kuna elimu dunia na kuna elimu akhera. Hii elimu dunia ni mambo kama hayo sasa, kutengeneza tarasimu kupitia vitabu kama hivyo Abu Mashar Faraki ambavyo nilivisema, lakini upande wa elimu akhera ndio hiyo ambayo inaelekeza watu njia ya kumwendea wao, wanaita Mwenyezi Mungu wao, wanamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesoma pia kidogo elimu hiyo inaitwa elimu dunia, kiasi kwamba nilikuwa najua hata kutengeneza baadhi ya vipande vidogo hivi na nini na mambo mbalimbali. Kwa hiyo nikawa naenda kwa yule Shehe Juma Kasim Ngupepe pale pale Kurasini, nikienda kumsaidia majukumu ili kumfanya huyu mke niliyeoa asistuke stuke, lakini akawa anashangaa na kuja na pesa nyingi sana. Lakini na yeye pia nikamwambia hapana, sasa na wewe usiishi bure, na wewe ina maana kwamba inabidi utafute kitu chochote cha kufanya. Sasa kwa sababu alikuwa anapenda sana mambo ya fashion hizi, maana alikuwa ndio bado binti wakati huo, ndio ametoka, alisomea mambo ya secretary pale chuo cha serikali pale Magogoni, alisomea masomo ya secretary pale Magogoni. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anapenda penda mambo ya fashion, nikamwambia sasa tufungue biashara hiyo ambayo unaitamani wewe. Kwa hiyo yeye alitamani kuwa na saluni ya kike. Kwa hiyo alivyotamani kuwa na saluni ya kike, mimi niliungana naye na nikasapotiana naye, na yeye alikuwa tena kuna visenti vidogo ambavyo alikuwa amevipata hasa baada ya kupata mirathi ambayo baba yake alifariki, ndugu alimdhulumu mirathi, lakini baadaye alivyokuja kuishi na mimi nikamsaidia saidia baadhi ya mambo, kwa sababu nilikuwa nafahamiana na baadhi ya watu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Kwa hiyo akapata senti kidogo na mimi nikaongezea, akafungua saluni nzuri sana ya kisasa pale Kurasini, sehemu moja wanaita Mivinjeni. Akafungua saluni na ile saluni aliita Omanga Hair Dressing Saluni. Omanga Hair Dressing Saluni. Kwa nini aliita Omanga? Alikuwa na maana Odilia Martin Ngatigwa Saluni. Kwa hiyo akapata wafanyakazi pale, akawa ameanzisha pale biashara. Sasa mimi nikawa ni mtu wa kutoka na chumaulete zangu kama kawaida. Baada ya muda mfupi sana, ile chumaulete ilionyesha nguvu sana, nikaanza kupata fedha nyingi. Baadaye ilibidi nikaamua tena kutafuta nyumba nyingine nzuri ambayo ni ya kisasa zaidi ya peke yangu. Kwa hiyo nikahama tena kutoka pale Kurasini, ninakumbuka nikahamia sehemu moja wanaita Kimara. Pale Kimara kuna sehemu wanapaita Kimara Safari Resort. Ndio nikawa nimepata nyumba pale jirani, kuna sheli, alafu nyuma yake kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Philbert Bahi, amewahi kuwa mwanariadha miaka ya nyuma, na hata wanaye kuna kijana mmoja baada ya kuwa nimehamia maeneo yale nikawa amekuwa rafiki yangu. Maana nilivyohamia tu pale muda si mrefu baada ya kuwa nimehamia maeneo hayo ya Kimara, ile chumaulete sasa ikanipa uwezo nikanunua gari. Kwa hiyo nikatoka kwenye kupanda daladala nikajikuta nimefika mahala sasa namiliki usafiri wangu. Na huwezi kuamini ndugu mtazamaji, siku ambayo mimi nimepata ile gari sikulala. Yaani na maana kwamba nilikuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu niliona zile ndoto ambazo rafiki yangu alikuwa ametamani na mimi nizifike au nizifikie, nikaona ni kama tayari hizo zimeshaanza kunisogelea. Kwa hiyo nikanunua gari yangu ya kwanza kabisa, nakumbuka mpaka bei niliyonunua ile gari nakumbuka nilinunua $3,500 kwa kipindi kile. Ilikuwa ni hela nyingi sana. Ilikuwa ni Toyota Mark II, $3,500. Kwa hiyo nikamiliki gari ya kwanza hiyo Toyota Mark II, na nafikiri ilikuwa ni GT Twins Turbo II Exhaust. Kuna gari ambazo zilitoka miaka ile, na miaka ile anayoizungumza mimi, ukiwa na gari Mark II GT Twin Turbo kama hiyo unayoizungumza mimi, 6 cylinder, ilikuwa ndio mjanja kwa mji kama wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikajiona sasa tayari ni mjanja, mambo yameendelea. Lakini wakati huo hata rafiki zangu ambao niliwapata wakati sasa naanza kumiliki hivyo visenti walikuwa hawajui nafanya kazi gani. Lakini nilianza kushangaa, nimeanza kuwa nafahamiana na watu maarufu wakiwemo wanamuziki kama kina Mr. Nice, nikaanza kuwa najaribu kuwatafuta tafuta, lakini pia nikawa rafiki sana wa bendi moja ya muziki kipindi hicho ilikuwa imevuma sana, wanaita Msondo Music Band. Lakini nikawa mimi pia najichanganya humo kwa sababu tayari nilikuwa na juhudi ile ya kutembea ndio inaniletea. Lakini hapo naomba nijaribu kuweka wazi kidogo. Unaweza ukasema kwa nini mchungaji anazungumza chumaulete ilikuwa inafanya kazi kwa watu wa Kristo peke yake. Naomba nijaribu kutenganisha hapa kidogo. Na naomba nijaribu kuliweka hapa sawa kidogo. Sio kila Mkristo nilikuwa naweza nikamfikia na kuweza kuchukua hiyo chumaulete. Ninaomba kidogo hapo, ulioko mbele ukiniangalia na kunisikiza, unifuatilie hapa, nataka nijaribu kufafanua kidogo. Maana nakumbuka ni nini kimenifanya niseme. Ni kwamba unaweza ukapata picha kwamba ina maana kila Mkristo mchungaji, wakati huo bado hujawa mchungaji, ina maana ulikuwa unakwenda kwenye chumaulete na unaenda na chumaulete na inafanya kazi? Hapana. Nitatolea mfano. Nikiwa sasa chumaulete imepamba moto, nimeanza kutoka sasa nje ya Dar es Salaam, ninakwenda mikoani. Wakati huo mambo yameshakuwa yamenyenyuka. Nilikuwa nakuja Mwanza, maana ile chumaulete sasa ilifika mahala ikawa inanifanya niende kwenye miji mikubwa. Mfano nilikuwa nakuja hapa Mwanza, lakini mara nyingine nilikuwa nakwenda Arusha. Na nilikuwa nikifika hapa Mwanza nilikuwa nafikia hoteli moja wanaita Aspen Hoteli. Kipindi hicho ndio imevuma sana, imefunguliwa, ilikuwa ni hoteli moja matata sana kipindi kile, ukiondoa Tilapia hoteli, lakini kuna hiyo Aspen Hoteli ilikuwa ndio inasifika sana miaka hiyo. Sasa kuna wakati nakumbuka na hiyo chumaulete niliwahi kwenda Mbeya, ndipo nilipokuja kugundua kumbe kuna utofauti kwamba kila mtu anaweza kuwa Mkristo, lakini kumbe kuna Mkristo aliyeokoka na Mkristo ambaye hajaokoka. Hapo ndo nataka nifafanue hiyo chumaulete ilikuwa inafanya kazi kwa watu wa namna gani. Nakumbuka nikiwa nimeenda Mbeya safari moja. Pale Mbeya kulikuwa kuna soko linaitwa Uyole. Lile soko la Uyole walikuwa wanashughulika na biashara mazao ya kilimo ikiwemo viazi mviringo. Kwa hiyo nilivyokwenda pale Mbeya, kuna mama mmoja alinishawishi mimi niende pale, maana nilipata taarifa zake kwamba wakulima wanaolima viazi mviringo wanamletea yule mama kama dalali mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anafahamika, anaheshimika na aliaminiwa. Kwa hiyo walikuwa wakulima wanamletea mzigo na yeye alikuwa anauza kwa wateja mbalimbali wanaopeleka Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine. Kwa miaka ile alikuwa anafahamika sana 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 kwenye lile soko la Uyole. Na mama yule namkumbuka mpaka leo, jina lake alikuwa anaitwa Bupe. Bupe. Yule mama nilipofika Mbeya mimi nilitafuta loji maeneo hayo ya Uyole, na baada ya kupata lodge nilikwenda mimi na dereva, maana ilifika wakati nimeshamiliki vijisenti vijisenti hivyo. Baadaye ilifika mara nikawa nimepata dereva wa kunisaidia pamoja na kwamba muda mwingine safari za hapa karibu nikiwa Dar es Salaam humo labda Dar tomorrow na nini, nilikuwa naweza nika drive mwenyewe. Sasa safari za masafa marefu kama hayo niliamua kuwa na dereva. Kwa hiyo nikiwa na dereva wangu pale Mbeya, nimemfuatilia huyo mama ambaye anaitwa Bupe. Nilienda paka pale kwenye ofisi yake, nikafika nikapatana naye, ni kama mteja anayehitaji viazi mviringo. Lakini kwa wakati huo tayari nilikuwa nimeshaachana na biashara ya viazi mviringo. Biashara ninayoifanya ni nini? Ni chumaulete. Kwa hiyo nikamkuta yule mama, nikamsalimia, nikamwambia mama, mimi nimekuja ni mteja, nahitaji bidhaa kutoka kwako, nahitaji viazi mviringo.
Lakini kumbuka shida yangu mimi sio viazi mviringo nikafanya biashara, hapana. Shida yangu mimi nikusanye mauzo. Na wakati huo sasa, kumbuka tayari ile chumaulete imeshakuwa kiwango, maana yake tayari nishaenda tena kwa mganga, ile chumaulete imefanya kuboreshwa. Hii chumaulete ilikuwa inafanya kazi kwa Wakristo wa namna gani? Ndicho ambacho nataka nikieleze hapo. Kwa yule mama nakumbuka mpaka leo nakumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Bupe. Huyu mama ambaye alikuwa ni agent wa biashara ile ya viazi mviringo pale lile soko la Uyole Mbeya. Kwa hiyo tulivyopatana naye moja kwa moja tukawa tumeweka makubaliano kwamba asubuhi yake, yani siku inayofuata, mimi nitakwenda tena pale soko la Uyole niende nifanye malipo. Kwa hiyo nilirudi sehemu ambayo nimefikia, yani loji, nilirudi nikawa nimepumzika, na ilivyofika usiku kama kawaida nilifungua begi langu nikawa nimetoa sasa hizo chupa zenye dawa hizo za chumaulete, kwa sababu ilikuwa lazima ninapotumia hiyo chumaulete kubwa baada ya kuwa imeboreshwa na mganga kama ambavyo nimetangulia kusema. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima usiku lazima nifanye jambo kuhusiana na fedha hizo ambazo nitakazo kwenda kuzitumia kwenye kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo nilinuiza kama ambavyo nilikuwa nimekwisha kuelekezwa, lakini kama mtakumbuka nimewaambia hata mwanzo huko kwamba ukiondoa wale majini wa chumaulete wale wanne, pia nilikuwa na majini wengine ambao walikuwa ninao kama wanaishi na mimi, ambao niliwataja jumla walikuwa 14. Kwa hiyo usiku ule wakati na baada ya kumaliza kunuiza sasa zile fedha ambazo nitakwenda kuzitumia kwa huyo mama kama kununua mzigo ili niweze kuchukua mauzo yake. Kwa hiyo nakumbuka nilimuita Darweshi, nikawa nimemwita Darweshi kuthibitisha kama hilo jambo limeshakubalika. Yaani ikaashiria kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nililala nikiwa na furaha, najua kwamba kesho patakapokuwa pamepambazuka, ikifika mida ya kwenda kwa huyo mama mfanyabiashara huyo Bupe, maana yake kwamba nitakwenda kupata pesa ya kutosha. Na kwa sababu tulikuwa pia sisi tuna mawasiliano, maana tulikuwa tuna umoja pia wa watu wanaomiliki chumaulete. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni members, yani nilikuwa mwanachama kwenye hicho chama cha watu wanaomiliki chumaulete. Na hata aliyenipa connection sasa ya kwenda Mbeya alikuwa ni mwanachama mwenzetu, na yeye alikuwa akiishi kule Mbeya. Kwa hiyo pamepambazuka asubuhi, nikaendelea na maandalizi mengine, manake ninasubiri mida ya mchana. Na kwa nini nilikuwa nasubiri mida ya mchana mara nyingi ninapotumia chumaulete? Maana yake ni kwamba mtu yule akute amefanya biashara, yani akute ameshakusanya fedha za kutosha. Kwa hiyo nakumbuka baada ya kuwa imefika mida ya mchana mchana, niliondoka nikiwa mimi pamoja na dereva, tukasogea mpaka pale, na dereva hakuwa anajua kinachoendelea. Hilo jambo lilikuwa ni siri yangu mimi, ukiondoa wale majini ambao walikuwa wakinitumikisha na kunielekeza, hakuna mtu mwingine alikuwa anafahamu. Hiyo ilikuwa ni siri ya mganga, majini pamoja na mimi mwenyewe, na kiongozi wa wale majini niliyokuwa na miliki akiitwa Darwesh. Kwa hiyo basi, baada ya kufika pale sokoni Uyole, moja kwa moja nilikwenda eneo ambapo yule mama yupo, na wakati namsogelea nilikuwa nimeshika bahasha ile ambayo sasa ni ya fedha ili nifanye malipo, na kisha baada hapo nihesabiwe gunia ambazo ninatakiwa nikabidhiwe. Sasa wakati namwendea yule mama, ndio kitu ambacho kilinishangaza kidogo. Wakati ninakwenda eneo ambapo mama ndipo anafanyia biashara, alivyoniona nimekaribia kufika, alinitazama sana, yani manake alinikazia macho sana. Alivyonikazia macho, nikaona hana sura ya tabasamu kama ambavyo nilivyoona jana yake, lakini mimi sikuwa najua nini kinaendelea. Kwa hiyo nilichokifanya, nilizidi kumsogelea tu, nikiwa na maana kwamba labda na changamoto nyingine ambayo tofauti na Vile ambavyo unaweza mtu ukawaza labda ilikuwa ni nini, sikujua. Sasa wakati nimemfikia, niliona amenikazia macho sana, na ninachokikumbuka alitamka neno hili akasema, ushindwe kwa jina la Yesu. Alivyotamka neno ushindwe kwa jina la Yesu, mimi nilipata kama nimepigwa, yani nilikuwa ni kama nimepigwa na kitu fulani hivi, yani kama mtu amenipush, yani kwa spidi ya ajabu. Maana yake nilikwenda chini nikadondoka. Nilivyodondoka tayari, kwa sababu ni sokoni, ni eneo la sokoni, na taharuki ikawa kubwa pale, watu wanazomea pale na nini. Basi kwa haraka dereva wangu alikuwa ameshasogea pale. Sasa naye akawa anashangaa tena imekuwaje mimi nimedondoka. Basi baadaye nilipata nguvu fulani nikaweza kuinuka, dereva akanisaidia, tuliingia kwenye gari tukawa tumetoka. Lakini nikiwa najisikia vibaya kwenye mwili, najisikia vibaya sana, yani kama mtu ambaye yani nina hali ya kuumwa kuliko zidi sana, yani mtu mwenye hali mbaya. Kwa hiyo nakumbuka tulipata mwenyeji pale, dereva akajaribu kuulizia sehemu ambapo kunaweza kuwa kuna hospitali aweze kunikimbiza. Kwa hiyo nilikwenda mpaka nafika hospitalini, kwa kweli ufahamu wangu haukuwa uko sawa sawa, yani sikuwa vizuri kiakili kabisa, ni kama mtu ambaye alikuwa amepoteza mawasiliano kidogo. Kwa hiyo nikafika pale hospitalini, nilipokelewa, nikapewa huduma. Kwa hiyo baada ya muda nilipata nafasi ya kuinuka kabisa sasa kwa ujasiri na kuweza kukaa, na nikakuta tayari mkononi nimeshapigwa drip ya maji. Kwa hiyo nikawa pale nesi nimemuomba, naomba nionane na daktari, na ilikuwa ni ka hospitali kabinafsi. Kwa hiyo baadaye alikuja daktari ambaye ndo kwa maelezo niliyopewa ndio alionihudumia baada ya kufika pale. Baada ya kuwa nimeonana naye, nikamuuliza kwamba nini shida ambayo umeigundua. Kumbe wakati mwingine hata madaktari na wao wanaweza kuzungumza tu kwa hisia. Yule daktari nakumbuka alichoniambia, akasema inaonekana kama nimepata pressure fulani hivi, labda ndio iliyosababisha hiyo hali na nini. Lakini ukweli kilichokuwa kimeniangusha mimi haikuwa pressure. Haikuwa pressure. Maana yake kwamba nilitafakari sana kwamba wakati natoka pale lodging na kwenda kule sokoni kwenda kufanya biashara na yule mama, sikuwa na changamoto yoyote ya afya. Na hilo swala la kwamba labda ni pressure, sikuwahi kuwa na dalili hata za kuonyesha kwamba nina pressure. Lakini mawazo yangu na akili zangu zilinituma moja kwa moja kwamba kilichofanya nidondoke chini, yawezekana ilikuwa ni maneno yule mama aliyoyatamka kusema kwamba ushindwe kwa jina la Yesu. Na kwa nini nasema hayo ndio yalifanya mimi nidondoke? Ni kwamba baada ya kutoka Mbeya, baada ya taratibu kuwa zimeshindikana hizo za kutumia hiyo chumaulete kwa yule mama mfanyabiashara, mimi nilivyorudi toka Mbeya sasa kurudi Dar es Salaam, moja kwa moja mimi niliunganisha nikaenda Bariadi kwenda kuonana na mzee, yani kwenda kuonana na mganga, ili niende nimueleze kile kilichotokea kwamba nimekwenda nimefanya hivi na hivi, lakini kwa maelekezo ambayo ulinipa, lakini nimeshindikana. Nikaenda mimi mpaka kwa mzee, na nilipofika Bariadi Bunamala pale mbugani, nikamkuta mganga wangu, yani mganga wetu, nikamuelezea, nikamwambia mzee kitu ambacho kimejitokeza, nikamweleza iko 1 2 3, nimekwenda Mbeya, kuna mtu nilielekezwa, ni mfanyabiashara mkubwa, nimeenda na hiyo chumaulete kubwa ambayo ulikuwa umeshaiboresha, nikawa nimemwelezea yale yaliyotokea. Sasa ndipo akanifumbua, nikapata majawabu ambayo nimetaka nikueleze kwamba kumbe kuna Wakristo waliookoka na kuna Wakristo jina. Yaani mtu anaweza kuitwa Yohana, anaweza kuitwa Matthew, anaweza kuitwa Jacobo, lakini kama hajampokea Yesu Kristo kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni bure, ni sawa na bure kabisa. Kwa nini? Mimi mganga aliniambia kwamba ni kweli nilikuambia chumaulete utaitumia kwa watu wa imani ya Kikristo pekee. Lakini sasa changamoto ni kwamba pale ulipokwenda kwa huyo mama amekuwa ni Mkristo wa tofauti na Wakristo wengine ambao mimi nilitamani uwatembelee. Maana yake kwamba yeye alionyesha kuwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana huwa ninafarijika sana hata baada ya kuwa nimeingia kanisani, huwa ninafarijika sana na maandiko kadhaa, lakini miongoni mwao ni pamoja na andiko linalosema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili Kila aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini huyo atahukumiwa. Maana yake ni kwamba kumbe kuna kuweza mtu kubatizwa na akawa hakuokoka. Ninapenda kukushukuru. Napenda nikushukuru kwa sababu umekuwa ukiendelea kunifuatilia, na mimi nataka niseme kwamba nikualike kwa mara nyingine tena, baada ya kuwa nimeendelea na shuhuda zangu hapa Promover TV. Sasa ninaomba nikualike kwa hatua inayofuata. Endelea kuungana pamoja nami, ushuhuda wetu ni mrefu na mimi nitautoa kwa kadiri ambavyo Mungu atanijalia. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa shuhuda hizi ambazo zinatolewa na mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi. Asante sana, nikukaribishe tena kwa hatua inayofuata na Mungu akubariki.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.